Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Lameck Richard. Mahakama ya Wilaya ya Bukoba imemtia hatiani Mchungaji Merchades Buberwa mkazi wa Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera kwa makosa matatu kati ya nane yaliyokuwa yakiwakabili yeye pamoja na mke wake, yakiwemo makosa ya sheria ya mtoto na kushindwa kutimiza wajibu wao kama wazazi kwa kutowapeleka watoto shule. Mchungaji huyu amehukumiwa kifungo cha miezi 6 na faini ya shilingi milioni 1 kwa kila kosa, huku mke wake akipewa kifungo cha nje na masharti ya kutotenda kosa lolote ndani ya kipindi cha miezi 6. Baada ya hukumu hiyo, mke wake ambaye anaitwa Agripina Maganja ameanza kufanya maombi sambamba na kuangua kilio akiuliza kwa nini hawajafungwa wote.
Tunaomba usimame katika haki yako, maana na hukumu yako tulivyoelezea sivyo walivyohukumu Baba. Ninaomba Mungu ujidhihirishe, maana na watoto walikataa mbele zao na kulia na kugaragara. Mungu uonekane, maana wamesema walikubali, lakini watoto walikataa mbele ya mahakama. Ilikuwa vilio vikali. Mungu wa mbinguni, mtetee mtumishi wako Bwana aliyeenda jela. Mungu mpiganie kwa jina la Yesu. Mungu uligeuza hukumu juu ya adui zetu. Mungu ninaamini unaenda kutenda kwa sababu ni wakati wako wa kujitukuza katika jina la Yesu. Amina. Mungu wangu umeniacha Baba,nikumbuke kwa wakati huu mgumu mbele zako. Yesu, uzao wangu waliuchukua, ulikataa mbele zao, lakini tunahukumiwa kwa sababu ya mahakama hii katika jina la Yesu. Simama Mungu wa mbinguni, waonyeshe nguvu yako. Ni wakati wako Bwana, ni wakati wako Mungu, ni wakati wako Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu wa huruma. Ni jambo gani kuna watoto waliweza Bwana? Watoto walikataa wenyewe Bwana. Ninaamini Mungu kwa neno tunasema mbele kama utaenda kutenda lako Baba. Mungu sinyamaze, kwa sababu Mungu naona yote yote wakuhukumiwa kinyume na neno lako, wakikupinga wewe Baba, wakutambui, hawakujui, hawakujui. Naomba Mungu waudhihirishie kwamba uko unaishi katika jina la Yesu. Baba, sote tuna kesi moja. Kuna nini hapa? Kuna nini? Mungu, asante Baba, maana umeona yote, mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu.
Wote basi watatu hukumiwe sasa natolea watoto wapi?